Sawa, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Sawa, tunamshukuru Mungu kwa sababu tena tumerudi kama ilivyo kawaida. Kabla yote hata tumshukuru Mungu. Asante Kristo kwa sababu neema yako inatosha. Asante kwa Roho Mtakatifu atupaye nguvu, ambaye anasababisha mambo yote kwenda kama inavyotakiwa. Asante kwa uzima wa milele. Asante kwa msamaha wa dhambi. Tunakwenda kulisha neno lako lipate kuvunja mifupa na kuwasababisha wale ambao watakwenda kulisikia lipate kuokoa na kujaza wingi wa imani ndani mwao. Katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini. Amen. Sawa, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Natumaini sote tu wazuri, tu vizuri, na ikiwa tu wagonjwa, damu ya Yesu izidi kuwafunika au izidi kutufunika ili tuzidi kufanya lile ambalo tuliloitiwa na Bwana. Sawa, siku ya leo tutajifunza neno fupi sana ambalo linazungumza ubatizo. Ubatizo. Ubatizo ni nini? Neno ubatizo ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kiyunani ambalo linaitwa baptizo au bapto. Neno ubatizo ni neno ambalo limetokana kwenye lugha ya Kiyunani ambalo linaweza likaitwa baptizo au bapto. Nini maana yake? Ikimaanisha kuchomvya ndani au kutosa ndani, kutosa ndani, yani kuingiza ndani. Ndo hilo neno baptizo au bapto, yani kubatiza. Yani kubatiza ni kitendo cha kuingiza ndani, sio juu, ndani. Sasa katika neno hili ubatizo tutaona baadhi ya mambo. Nani anayestahili kubatizwa? Muda gani ambayo tunastahili kutubatizwe? Na wapi twastahili kubatizwa? Na wakati upi ambapo tunapaswa tubatizwe? Kabla ya yote tutaona nani anayestahili kubatizwa. Nani anayestahili kubatizwa? Katika Marko, kitabu cha Marko, kulingana na Marko 16:15 hadi 16 inatuambia kwamba kila aaminie na kubatizwa atabatizwa. Yaani kitendo cha kuamini ndicho ambacho kinakupelekea kubatizwa. Kuamini nini? Kitendo cha kumwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Neno hilo limefunga mambo mengi. Kumwamini Kristo ndiye aliyekuja duniani kuitwaa dhambi zetu na kuzipeleka msalabani. Yaani kumwamini Kristo ni mwana wa Mungu. Kumwamini Kristo ndiye Mungu. Kumwamini Kristo ndiye mkombozi wa maisha yetu. Kitendo cha kumkubali, kusikia, kikakupelekea kuamini ndicho ambacho kinakupeleka katika kitendo cha kwenda kubatizwa. Yaani anayekwenda kubatizwa ni yule aliyeamini kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi na akikiri katika kinywa chake. Yaani kukiri yale aliyokubali ndiyo anayekwenda kufanyije? Kubatizwa. Acha tuchukue mfano hapa. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8:35 hadi 38. Matendo ya Mitume 8:35 hadi 38 nasema, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiria habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. 38. Akaamuru lile gari lisimame. Huyo ni Filipo ameamuru gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Huyu towashi alikuwa akisoma kitabu cha nabii Isaya. Alikuwa akikisoma lakini hakuwa anaelewa. Kitabu cha nabii Isaya 53. Hakuwa anaelewa nani anazungumzwa katika kitabu kile cha nabii Isaya. Ni sawasawa na mtu ukiwa umelisikia neno lakini hauelewi linalomaanisha. Unamsikia Yesu. Sasa huyu towashi akawa akilisoma neno hilo asielewi linamaanisha nini. Bahati nzuri Filipo akatokea. Filipo alipotokea, towashi akamwomba amweleweshe lile analolisoma, ni nani anazungumzwa katika kitabu kile cha nabii Isaya. Filipo akaingia katika hali ya kumwelewesha towashi. Huyu ni Kristo ambaye alitabiriwa tangu zamani, ambaye alikuja akachukua dhambi za ulimwengu, akateswa, akatemewa mate, akadharauliwa. Huyu ndiyo Kristo ambaye anazungumziwa katika kitabu hichi. Yule towashi akaingia katika kitendo cha kuamini yale maneno, akamwamini Kristo, akasema kweli huyu ndio mtu ambaye anazungumziwa hapa ni Kristo. Itanifanya nini nibaki kwa namna nilivyo? Nisibatizwe, nisimkubali? Akamuuliza Filipo, nini nanizuia nisibatizwe? Filipo akamwambia, ni kitendo cha wewe kuamini katika kinywa chako na kukiri katika kinywa chako ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Ukiri katika kinywa chako. Towashi akasema nimeamini. Akaingia katika kitendo cha kuamini yale aliyoyasikia. Nikimaanisha kwamba kitendo cha mtu anayestahili kubatizwa ni yule ambaye ameingia katika kuamini lile analokwenda kufanyeje, lile aliloambia, aidha lile alilosikia. Yani kitendo umekwenda kuliamini lile ambalo umelisikia kuhusu Kristo, umemwamini Kristo, ndipo unakwenda kufanyeje? Kubatizwa. Maana umemkubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana towashi alisikia, akaeleweshwa, akaoneshwa Kristo ni mtu wa namna gani, akamkubali, akasikia ndivyo alivyo mtu huyu, kumbe hainipaswi kukaa bila kumkubali. Akaingia katika ishara la kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Filipo akambatiza towashi. Sasa unaweza ukaangalia tunapaswa tubatizwe namna gani? Kwanza ujue tulizungumza hapo mwanzo tukasema kwamba neno ubatizo inamaanisha kuchomvya ndani au kutosa ndani, yani kuingia ndani. Kitendo cha ubatizo ni nafasi ambao tunakwenda kuzaliwa mara ya pili. Na tukizungumza neno kuzaliwa, mtu anapokwenda kuzaliwa ina maana anakwenda kutoka akiwa wote mzima, si kipande. Mahali ambapo mtu anapaswa kubatizwa ni ndani ya maji, sio juu ya maji. Ndani ya maji. Ndani ya maji. Wakati Kristo alipokutana na Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Marko 1:9-10, Kristo alibatizwa ndani ya maji, sio juu ya maji. Ina maana katika ubatizo tunazaliwa upya.
Na katika kuzaliwa upya lazima kila kiungo cha mwili kitoke katika upya. Yaani tunakwenda kufanyika upya. Yaani tunapaswa tubatizwe ndani ya maji. Maana kwa sababu katika ubatizo ni nini? Tunakwenda kuzaliwa upya. Katika ubatizo tulisema ni kitendo cha kutosa ndani, yaani ndani, sio nje, ndani ya maji. Na Kristo akabatizwa ndani ya maji, tukiashiria kuzaliwa mara ya pili. Si kuzaliwa ambayo tumetokana na mama zetu. Tunakwenda kuzaliwa katika Roho, katika Kristo. Tunakwenda kumpokea Roho Mtakatifu. Ina maana tunazaliwa mara ya pili. Yaani tunaenda kubatizwa ndani ya maji wala si juu ya maji, ambayo Kristo mwenyewe alikwenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Na mitume wote ndio waliotumia walibatizwa. Hata huyo towashi aliyebatizwa na ndugu Filipo alibatizwa ndani ya maji wala sio juu ya maji, kwa sababu inaashiria kuzaliwa mara ya pili. Hilo yani tunapaswa tubatizwe ndani ya maji kwa sababu ni kitendo cha kuzaliwa. Inabidi tuzaliwe, kila sehemu ya mwili imepata maji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa tubatizwe ndani ya maji wala si juu ya maji. Na tubatizwe katika mito, tubatizwe katika bahari, sehemu yoyote palipo maji mengi ndipo ambapo sisi tunapaswa kubatizwa. Ndani ya maji palipo maji mengi tunapaswa tubatizwe hapo, si juu ya maji kama wanavyofanya wengine. Wanakubatizwa, wanachukua maji tu wanakumiminia katika kichwa. Huo sio ubatizo. Ubatizo lazima udumbukizwe ndani ya maji, kwa sababu katika ubatizo tunafanyika upya, tunazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na vivyo hivyo Kristo naye alifanya hayo hayo, alibatizwa ndani ya maji. Kwa nini tubatizwe? Kwa nini tubatizwe? Tunabatizwa kwa sababu gani? Waweza ukajiuliza hiyo swali. Kwa nini tubatizwe? Acha tuangalie katika kitabu cha Warumi. Jibu rahisi naweza nikakwambia kwa sababu kwanza ni ahadi ambayo Kristo mwenyewe ameitoa. Ni ahadi ambayo Kristo aliacha na sisitiza ni lazima tubatizwe. Hilo ni jibu rahisi ambalo naweza nikakupashia. 6:3 katika kitabu cha Warumi inasema, nasemaje? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapobatizwa, tulisema kwa nini tubatizwe? Kwa sababu mahali tunapobatizwa tunaashiria kifo cha Kristo, kufa naye na kufufuka naye, kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Kitendo cha wewe kuto kubatizwa chaweza kikakuzuia kuto kufufuka siku za mwisho. Exactly. Yaweza kukusababisha kuto kufufuka kabisa. Mahali umekwenda kubatizwa, unakwenda kuashiria kwamba umekufa na Kristo na umefufuka na Kristo. Yaani umezika utu wako wa dhamani, yaani umeudhika utu wako wa dhamani na umefufuka na utu upya. Kwa lugha nyepesi ya kueleweka, umezika utu wako wa dhamani na umefufuka na utu upya.
Ikimaanisha nini? Yale uliyoyatenda dhamani, yaani dhambi, yaani mambo uliyoyatenda yote umeyaacha. Sasa umeanza maisha mapya ndani ya Kristo. Na kitendo hicho kinakupelekea kwenda kwenye ufufuo siku za mwisho. Yaani unakwenda kuashiria kwamba waweza ukafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakufa na Kristo na tunafufuka na Kristo. Yaani tunakwenda kutengwa na utu wa kale. Kutengwa na utu wa kale. Ina maana kama ulikuwa mzinzi, unakwenda kuachishwa uzinzi. Yaani unakwenda kusema nimeuacha, nimeutupa. Unapokwenda kuwekwa ndani, umeutupa, umeuacha kabisa. Unafufuka na upya. Yaani nimefufuka nikiwa mpya. Yaani ya kale niliyoyatenda yanaachwa nyuma. Ndo ile tunadumbukizwa ndani na tunatolewa juu. Yaani ya kale uliyoyatenda yanaachishwa, unaanza na mapya. Unaanza na ukurasa mpya kabisa. Unadhaliwa upya, mtu wako wa ndani amedhaliwa na mtu wako wa nje amedhaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Lini tubatizwe? Lini twapaswa kubatizwa? Wakati gani twapaswa tubatizwe? Tuangalie katika Matendo ya Mitume 22:16. Basi sasa mbona unakawia? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukitii jina lake. Hiyo ni sala. Tulisema tusome Matendo ya Mitume 22:16. Tunarudia. Basi sasa mbona unakawia? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukilitia jina lake. Wakati wabatizwa ni sasa, sio kesho, sio kesho kutwa, ni sasa. Yaani kwa muda huu ndio wakati mzuri wa wewe kubatizwa, si kesho wala si kesho kutwa. Wakati ni sasa, ni huu. Yaani wakati ule umelisikia neno na kulikubali neno, usikubali ukaliacha likaondoka. Hapana, chukua wito wa kubatizwa, ukubali. Wakati Kristo kwenye Yohana 3:3 akiwa akizungumza na Nikodemu, Kristo alimwambia Nikodemu waziwazi ya kwamba hawezi ukauona ufalme wa mbinguni usipozaliwa mara ya pili. Never. Hawezi. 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 Sasa unakaa mahali unajifikirisha, kwani hili ni kitendo cha namna gani ambacho chaweza kikanisababisha nisiuone ufalme wa mbinguni? Nikiache kipite namna hii, nikiache kikae namna hii. Unajitafakarisha, unasema kwamba ni kwa nini nisiliamini Injili ambalo nimesikia siku zote? Kwa nini nisimwamini Kristo ambao wahubiri wamejaribu kukuelesha kwa kiwango cha juu, kiwango cha juu kwa namna yoyote? Sasa nini inakuzuia wewe usibatizwe? Nini? Ni kitu gani unaona kimekuwa kigumu kwako kwa kutokiacha ili usibatizwe, ili uokose ufalme wa mbinguni? Ni kinini unachokiona kabisa kimekuwa kigumu kwako, siwezi nikakiacha? Maana ili uende kubatizwa lazima uache utu wako wa dhamani. Yaani kama ulikuwa mzinzi unapaswa uache, uanze na utu upya, ukurasa upya. Nikodemu aliambiwa usipozaliwa mara ya pili, hauwezi ukauona ufalme wa mbinguni. Never, hauwezi. Kwa sababu hautokani na Mungu, kwa sababu haumvai Kristo ndani mwako, kwa sababu Kristo hayuko ndani mwako. Maana mtu wako wa ndani hajazaliwa, lazima uzaliwe upya kwanza. Sasa wewe umekaa kanisani miaka yote, umekuwa mshiriki mzuri, siku zote za maisha yako unakaa ndani ya kanisa, siku zote za maisha yako uko mwimbaji, siku zote za maisha yako wewe ni mshiriki, unahudumia kanisani. Sasa unajiuliza swali, ina maana siku zote ambazo unaendaga kanisani bado haujamkubali Kristo, haujamuona Kristo kuwa ndiye Bwana wa maisha yako, kuwa ndiye Mwokozi wa maisha yako, kuwa ndiye mwana wa Mungu? Haujaiamini Injili siku zote unazoisikia Injili. Madogo ya namna gani ambao unayaona ni muhimu yaweza kukusababisha kukosesha ufalme wa mbinguni, ambayo yaweza unaona ni magumu kuyaacha. Wakati ni sasa wa kuacha yale uliyoyatenda zamani, ya kuyaacha yale uliyoyafanya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutangaza ushindi, maana unapobatizwa unaanza kutangaza ushindi, unaanza kukiri kwa imani lako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umekaa siku zote katika kanisa, umekaa siku zote katika maisha yako, umelisikia neno la Mungu, haujaliamini. Ni wakati wa kukubali neno, ubatizwe. Ni wakati wa kuacha yote unayoyafanya, umkubali Kristo ili upate ufalme wa mbinguni. Usiukose unaouona ambao Kristo amesema katika hawezi ukaingia ndani ya ufalme wa mbinguni usipobatizwa, aidha usipozaliwa mara ya pili. Kitendo kile pekee ndicho kinakupelekea waweza ukauona ufalme wa mbinguni. Maana mahali unapokwenda kubatizwa, Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako, na mahali Roho Mtakatifu amekaa ndani mwako, unaanza kutangaza maneno ya Kristo. Sasa wewe utakaaje Mkristo? Utakuwaje muumini siku zote za maisha yako haujamkubali Kristo? Kubali Kristo, amini Injili, tubu ukabatizwe, tubu ukabatizwe, ondoa utu wako wa kale. Na mahali pale umebatizwa, ina maana umeachana na yale uliyokuwa na zamani, hauruhusiwi kurudi tena ulipokuwa, maana tayari umetangaza kuyaacha, umefanya tangazo, nimeyaacha jamani. Sasa unapoingia katika kitendo cha kubatizwa, umeacha, na sio kubatizwa tena mara ya, yani wewe unaenda kubatizwa mara ya tatu. Unapokwenda kubatizwa, unapokwenda kuzaliwa mara ya pili, hauruhusiwi tena kubatizwa tena. Never. Sio halali. Sio halali. Kaa chini, jiangalie, nini inanizuia nisibatizwe? Nini? Siku zote sijaamini Injili. Siku zote ujana ninaofanya nitaishiishi hivi. Wakati ni sasa wa kubatizwa. Wakati ni sasa wa kuliamini Injili. Wakati ndio huu wa kumtumikia Kristo. Kaa chonjo, jioshe dhambi zako, jitakase, amini Kristo, batizwa katika maji mengi, si katika maji madogo, si katika kichwa. Tulizungumza ubatizwe katika maji mengi, tukasema unapaswa ubatizwe mahali pale umeelewa, maana hakuna umri ambao umetengwa wa kubatizwa, lakini inashauriwa mtu kubatizwa mahali ameelewa, ameshakuwa mtu wa kuelewa, kwa sababu uelewe kitendo unachokwenda kukifanya ni kitendo kipi. Ndipo imeshauriwa, ni nzuri zaidi Uende ukabatizwe mahali umeelewa kile unachokwenda kubatizwa, kama alivyoelewa towashi. Alipoelewa kitendo anachokwenda kukifanya na akakiamini, alikubali akabatizwa. Sasa wewe umekaa siku zote katika kanisa, ina maana wewe haujaamini Injili ambayo inaweza ikakupelekea kubatizwa. Siku zote unasikia mahubiri, siku zote unaimba, siku zote wewe ni mshiriki. Yaani siku zote za maisha yako haujakubali Kristo, haujaliamini Injili. Ni very danger sana. Yaani ni mtu ambao unaleta wasiwasi katika imani, kwa sababu sijui utamletaje mtu wakati wewe mwenyewe ule unayemtumikia hujamwamini. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Huu ni wakati sahihi wa wewe kuchukua hatua. Huu ni wakati sahihi wa wewe kukubali Kristo. Ufe na Kristo, ufufuke pamoja naye. Yaani uache dhambi zako na ufufuke ukiwa mpya. Unawazaje? Ni ubora wa namna gani huu unaokwenda kupoteza? Chukua hatua ndugu yangu. Chukua hatua rafiki yangu. Chukua hatua, chukua hatua ukabatizwe. Maana usipobatizwa hauwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Na hilo ndilo jambo lililo kuu, kuona ufalme wa mbinguni. Ikiwa tuko katika kila siku eka eka za kwenda kanisani, eka eka za kusoma maandiko, eka eka za kuhubiri, sote tunautafuta ufalme wa mbinguni. Sasa wewe unapoukosa ufalme wa mbinguni utakuwa na kazi gani? Ni kwenda motoni. Chunguza hili jambo. Chukua hatua katika maisha yako. Chukua hatua. Usibaki ulivyo. Usibaki ulivyo. Batizwa. Mkubali Kristo. Nina uhakika neno hili linakwenda kukugeuza na kukubadilisha katika jina la Yesu. Amen.